Naomba nitumie muda mchache nimwachie KC naye aje aongee. Mimi ningehitaji kama nusu saa mpaka saa moja kwa sababu niko kwetu, lakini lazima tuheshimu wakati. ACT Wazalendo! Jamaa zangu sijashikia. ACT Wazalendo! Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Waheshimiwa viongozi, itifaki naizingatia. Nimetakiwa niseme kwa nini munalazimika au munashawishika au mushawishike kukiamini chama cha ACT kwamba ndicho kitakachotufikisha kwenye hiyo dira tunayoisema ya Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka kamili. Ndugu zangu, makamu ameeleza hapa kwamba tuna dira ya kuona mbali, kuiona Zanzibar baada ya miaka 2035 chini ya uongozi wa ACT. Sasa bahati nzuri makamu kaeleza nini maana ya mamlaka kamili, nini maana ya umoja, nini maana ya Zanzibar mpya. Sasa chama chetu ndicho chama pekee ambacho kinafuata katiba yetu kwa mujibu tulivyojipangia, na tunafanya vikao kama kawaida. Lakini ni chama chetu kilichokuja na sera mpya ya kujenga hoja na tukaeleza mbadala. Vyama vingine vingi vinakuja na jeuri na visasi na nini, sisi tumetoka huko. Tunasema hoja, tunatoa na sababu ya hoja. Na jana nilivyokuwa pale Verde nilieleza kwamba sisi tukikosoa wengine huhamaki, lakini si hatuwatukani. Sasa hivi hapa kaja Babu Jussa akasema tunasema kilicho sicho. Huwa wanamsema sana Babu Jussa, lakini anawaambia kweli. Kwa mfano, mkataba wa uwanja wa ndege ule ni vurugu tupu. Jussa alikuja juu ya jukwaa akawaeleza na kwa sheria, wamenuna. Sasa unanuna na wewe ndo rais, tumwambie nani? Kwa hivyo chama chetu pekee ndicho huwa kinakuja na sera mbadala, na ni pekee ndicho mnahitaji mkiamini kuweza kuleta mabadiliko. Chama chetu kina viongozi walokuwa tayari kujitolea na kusimama kidete pamoja na shida zote wanazopata. Tumefungwa, tumeuliwa, tumenyanyaswa, tumeingiziwa kesi faki, lakini tukiinuka tukisimama tunasema ACT Wazalendo. Safari inaendelea. Sisi ni chama pekee tulichokuwa tumesimama kuleta maridhiano. Hatujasita tangu 1995 kusimama na hoja ya maridhiano, kutaka kwamba nchi hii ni yetu sote na kwamba tunahitaji kuiendesha pamoja. Tulisimama tukashiriki katiba kubadilika, kukenda kura ya maoni, kukaja serikali ya umoja wa kitaifa. Sisi ndiyo tulokuwa mstari wa mbele kulisimamia hilo. Na nataka nikupeni jambo ambalo sijawahi kulisema dhahiri, atastamilia kiongozi wangu. Leo mmekuja nao waraka huu hapa, siwezi kusoma wote. Waraka huu Ni wa 1964 uliotiwa saini na marehemu Mzee Karume. Huu hapa heading yake inasema hivi: sheria ya katiba inayotambua kuwepo kwa usawa, maridhiano na umoja kwa watu wa Zanzibar. Nini? Usawa, maridhiano na umoja wa Wazanzibari. Huu hapa ni sheria iliyopitishwa Baraza la Mapinduzi, hakupitisha Babu Duni. Sasa miaka yote ni sisi tulokuwa tunaitetea sheria hii, na naomba nikisome kifungu cha 3, wale CCM wenye mashikio ziwi waisikie. Kifungu cha 3 kinasema hivi: kwa msingi huo, yani huo wa maridhiano, kila raia wa Zanzibar anatangazwa kuwa ana haki sawa, fursa sawa na hifadhi ya uraia wake, kama vile ambavyo anatekeleza majukumu na wajibu wake kama raia. Nini? Kila raia wa Zanzibar anatangazwa kuwa na haki sawa, fursa na hifadhi ya uraia wake kama vile ambavyo anatekeleza majukumu na wajibu wake kama raia. Hichi cha pili sasa, sikiliza uzuri. Hakuna haki, fursa au hifadhi inayoweza kufutwa kisheria kwa raia yoyote kwa kutumia vyombo vya dola au kwa kutumia hatua za mtu binafsi kwa sababu ya msingi au kisingizio cha ukabila, dini, jinsia au asili wa raia huyo. Leo miaka 60 tunanyimwa kijitambulisho. Kijitambulisho maana yake nini? Maana yake utawala ulioko madarakani unakwenda kinyume na maamuzi ya Baraza la Mapinduzi ya 64 ambayo ndio ilikuwa sababu ya kuleta mapinduzi. Mmenielewa? Sasa sisi katika kila hali tumesimama kuyalinda mapinduzi kwa kutaka uraia, umoja, maridhiano na haki. Na kwa hivyo nyie mna sababu ya kukiunga mkono chama cha ACT kwa sababu ni chama pekee kinachotetea hayo. Na uzuri wake basi, katika mapambano haya tumefanyiwa kila kitu, tunanyang'anywa ushindi, tunafunguliwa kesi, tunatiwa ndani, kina Babu Jusa wanapigwa, lakini tukiinuka bado tunasimama na kusema ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho. Na sisi pamoja na madhila hayo, hakuna hata kiongozi mmoja wa Zanzibar aliyoko upande wa ACT alokimbia nchi yake. Hapa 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 hapa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu 2025 jamaa wanatoka hawa. Hawa wameshindwa kulinda mapinduzi. Leo rais huyu Zanzibar Dr. Hussein, naogopa kumshambulia, siku zote watu wanauliwa, yeye ndo mwenye mamlaka, hakuna lolote analofanya. Makamu kasema kauliwa kijana kwa gari la mchanga pale Maruhubi tu kama kuku. Tumekwenda mahakamani, hakuna kilichofanyika. Ndugu polisi, mnatusikia? Kuna ndugu yangu na jamaa yangu wapo Gamba, anaitwa Juma wa Juma, alokuwa ofisa wa serikali, mwanachama wa CCM kindakindaki, amekwenda pwani kukoga, kayayuka. Kila juhudi tumefanya, tumekwenda polisi, tumekwenda kila mahali, ati polisi wanayogopa kesi kuichunguza. Family yake imekwenda kila mahali. Nchi hii, moja katika dhambi zake kubwa, hakuna haki, hakuna.
Haiwezekani tukauliwa kama kuku. Sisi ni raia kama wengine, kama makamu alivyosema, nchi hii si ya CCM, si ya ACT, si ya CUF, si ya Chadema. Nchi hii ni ya Wazanzibari wote, na wote wana haki na lazima wapate haki hiyo. Ndugu zangu, siku nyingi, miaka 7 mulikata tamaa mkaona mambo yamekwisha, bado ndo kwanza mtambo unavuma. Turudini, tushirikiane, tusimame pamoja 2025 tukaiondoe CCM madarakani. Na kwa kwambieni, tumekwenda kwa Rais Samia, tumekwenda kwa Dr. Hussein, tumekwenda kwa Mheshimiwa Amani, tumekwenda kwa Majaliwa. Tunaambiwa Wazanzibari tumechoka kuuliwa, tumechoka kuuliwa, tunataka madaraka kamili ya nchi yetu. Hamna isipokuwa ACT ndiyo ya kuiunga mkono. Na si hivyo ndugu zangu, kwenye serikali ya umoja wa kitaifa tumepeleka mawaziri murwa, wenye uwezo, mahiri, wenye kufanya kazi. Dr. Shein, mawaziri wa wakati wake alikuwa akiwasifu kutoka ACT. Dr. Hussein anasimama jukwaani anasema sijapata mawaziri mahiri, watatu tu wako, watatu: Omo, Mazrui, Omari, watatu. Lakini wote wanasimama juu ya jukwaa wanasema ehe, hawa ni mawaziri bora, mawaziri wenye kufanya kazi, mawaziri wenye uwezo, na wanamsaidia Dr. Hussein kuliko hata hao wengine. Na hujidai ati kwenda kuwatongoza, samahani silipende neno hili, twenda kuwatongoza ati waende CCM mawaziri wetu. Asante. Sasa ndugu zangu wananchi, muda hakuna. Ninachoweza kuwaeleza kwamba sisi tulipokuwa serikalini wakati wa Dr. Hussein, wakati wa Dr. Shein, ndiyo tuloweza kubadilisha hata bei ya karafuu. Mkulima tukampa kila shilingi 100 shilingi 80. Ni watu na mawaziri wa ACT. Hivi sasa afya inaonekana, biashara inaonekana, na Omo anaonekana anavyofachi. Kwa hivyo ni chama chetu mnachostahiki kutuamini. Ndugu zangu, serikali ya muungano tumekuja na azimio au tamko la taifa moja, faida za wote. Taifa moja, maslahi ya wote. Maslahi ya wote maana yake ya kila mwananchi wetu. Maslahi ya wote ni kwamba sote ni sisi tunazo haki, na tunakuhakikishieni kama alivyosema makamo, tutaendelea kudai mamlaka kamili na haki za Zanzibar kutoka kwenye serikali ya muungano kama vile tulivyokuwa tumesimama miaka yote bila kutetereka, bila kurudi nyuma. Tuaminini na mutupe nafasi 2025 tuendelee na nchi hii. Sisi tunasimama kudai Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka kamili. Mengine tutasema tutapokwenda Tibirinzi Pemba kwa urefu. Hivi sasa naomba nimwachie kiongozi wa chama aje atukamalizie hotuba yetu hii ili tupate kurudi nyumbani mapema. Nawashukuru sana, asanteni sana.